Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkurugenzi wa Umeme Vijijini kutoka Wakala wa Nishati Vijijini REA, Mhandisi Jones Olotu, amesema kukamilika kwa mpango uliowasilishwa wa taasisi mbili zenye miradi ikiwemo TANESCO na REA utachangia kuwafikia wananchi wote wa Tanzania kwa kuwasambazia umeme ifikapo 2030 kwa asilimia 100. Mhandisi Olotu amesema hayo katika mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika unaowakutanisha viongozi wa nchi za Afrika, wadau wa sekta ya nishati na wadau wa maendeleo katika kituo cha mikutano cha kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo mkutano wa kilele cha wakuu wa nchi unaendelea leo Januari 28, 2025.
Tumeona jana Compact ambao ni mpango mahususi wa kwenda kufikisha malengo ya Mission 300 umewasilishwa. Ni mpango ambao umesheheni miradi ambayo tunataka kuitekeleza ili kuweza kufikia malengo makuu ya kufikisha umeme kwa wananchi milioni 300 barani Afrika. Kwa hiyo mpango ule umewasilishwa na umepokelewa vizuri na miradi imeainishwa kule kwa maana ya taasisi mbili ambazo ni TANESCO na REA. Tuna miradi mikubwa upande wa TANESCO na tuna miradi mikubwa upande wa REA ambayo miradi hiyo ikikamilika kama ambavyo tumepanga, tuna uhakika kufikia wananchi wote wa Tanzania kuwafikishia huduma za umeme ifikapo asilimia mwaka 2030 kwa asilimia 100. Kwa hiyo mipango ile kwa upande wa TANESCO wana maeneo ambayo wanapaswa kuboresha ikiwemo kuboresha njia za usafirishaji umeme, lakini pia kuongeza vipooza umeme kwa maana substations, lakini pia kuongeza uzalishaji wa umeme. Na upande wa REA tuna miradi ambayo inakwenda kufikia vitongoji vyote ambavyo havijafikiwa na umeme. Kwa sasa tuzungumzie vijiji kwa sababu tumemaliza vijiji vyote. Kwa hiyo tumebaki na vijiji vitongoji 30,702 kati ya 64,359. Kwa hiyo vile vyote vipo kwenye mpango wa miaka 5 mpaka 7 na tumeandaa mpango huo, lakini pia tumeainisha utekelezaji wa vitongoji 4,000 kwa kila mwaka kwa kipindi cha miaka 5, vitongoji 20,000, na baada ya hapo tunaendelea kuongeza vingine. Kwa hiyo tupo katika hali ambayo tumeainisha mahitaji yetu, tunapata fedha ambazo tumezitegemea kuzipata, lakini pia tumeshaanza utekelezaji. Tumeandaa mahitaji na tunatangaza tenda ifikapo mwezi ujao Februari ya vitongoji 4,000 ambapo sasa ndo safari ya kwenda kumaliza vitongoji vyote vilivyobakia. Na tukimaliza vitongoji unaweza kujiuliza baada ya hapo tunafanya nini? Baada ya vitongoji tunaona nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye yuko kijijini na ana uhitaji wa umeme tunamfikishia umeme kwa mujibu wa mahitaji yake. Ukitaka umeme wa 3 phase utaupata, ukitaka umeme mkubwa wa viwanda utaupata, na ukitaka umeme wa matumizi ya nyumbani kawaida utaupata.
Wakala wa Nishati Vijijini pia umeshiriki katika mkutano huu wa M300. Maana ya M300 ni kwamba ni wateja milioni 300 ambao wanategemea kuungwa na huduma za nishati ifikapo mwaka 2030 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Sisi kama wadau wakubwa wa usambazaji wa nishati vijijini tumeshiriki kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaangalia hali ambayo tutaweza kuipata hapa kwa maana ya kupata fedha nyingi zaidi ili kuunganisha wateja wengi zaidi. Kwa sasa hivi kwa upande wa maeneo ya vijijini, vijiji vyote tayari vina umeme ambavyo ni takriban 12,318, lakini bado tuna kazi kubwa kwenye vitongoji. Kwa sasa hivi tunavyo vitongoji 64,539 na kati ya hivyo ni vitongoji asilimia 51 tu vimepata umeme. Kwa hiyo bado asilimia kubwa ya vitongoji takribani zaidi ya 30,000 ambavyo vinahitaji kupata huduma ya umeme. Malengo yetu sisi kama wakala ni kwamba inapofika mwaka 2030 Watanzania wote wawe na uwezo wa kupata umeme, lakini tunataka kuongeza wateja wanaoungwa wawe asilimia 75. Maana gani? 75 kwa 100. 100 ni yule mwananchi ambaye akiwa hata ndani ya mita 600 kutoka kwenye nguzo ya umeme anapata huduma. Lakini asilimia 75 ni wale watu ambao wanaungwa kwa maana ya nyumba moja moja, taasisi moja moja. Yaani mtu ana uwezo wa kuwasha umeme ndani, ambayo tumesema lazima tufikie asilimia 75.
Tunashukuru hakika kwa mkutano huu tangu umeanza fursa mbalimbali zimejitokeza kwa wasanii wetu, tukiona kwamba wasanii mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali Tanzania wamepata fursa kuja ku perform katika mkutano huu mkubwa. Tunaona kwamba tuna wasanii wetu wengi, wengine wametoka Arusha, Dodoma, Mwanza, Zanzibar. Hakika imekuwa chachu kwao kuweza kujipatia kipato kupitia mkutano huu. Halikadhalika tunaamini kupitia mkutano huu tutapata mwafaka mzuri kwa mpaka 2030 matumizi ya energy kwa watu milioni 300 Yatawafikia. Tuna imani hiyo kwa sababu naamini katika hili kuna jambo zuri pia litafanyika kuweza kusupport hilo jambo.
Mkutano wa Wakuu wa Nchi za Afrika kuhusu Nishati unaolenga kuimarisha juhudi za pamoja katika kukabiliana na changamoto za nishati barani Afrika na kuhakikisha nishati za uhakika, nafuu na endelevu barani Afrika inapatikana kwa watu milioni 300 ifikapo mwaka 2030.